Na waziri akiwa anakuja, nataka kumtambua Linda Kiome asimame a wave. Alisaidia legal team. Wave tu kutoka hapo.
Asante sana.
Asante.
Okay. Asante sana wananchi watukufu, kwa heshima kuu, wacha nipongeze gavana wetu Mheshimiwa M'Ethingia na First Lady, na niseme ya kwamba pongezi, na nikuahidi ya kwamba sisi tutafanya vile vyovyote itawezekana tuweze kukupea support uweze kupeleka Meru mbele. Na niseme ya kwamba mtu akiwekelewa kesi saa ingine ni mzuri kujitetea. Nimesikia mtu mwingine alikuwa akisema ya kwamba vile tumefanya nini hapa na pale. Mimi nataka kusema ya kwamba ni kwa nini huwa nashirikiana vyema na viongozi wale wengine wote, hasa County Assembly yetu ile imefanya kazi ya muhimu na ya maana. Ni sababu ya kwamba gari ya ama kazi ya kupeleka Meru mbele ilipata dereva ambaye alikuwa karibu aianguse Nithi, na sababu ilifika kiasi hiyo, wabunge walipoanza maneno hayo tukasema tutasimama pamoja. Nataka kuwaambia asanteni. Dereva yule alikuwa ameshikilia spika, ulipokutana na yule dereva Bandala, huyo mmoja careless, Bandala kuanguza Meru katika Nithi, ulipita na yeye, sasa ni yeye amesema Meru sasa inaenda kwenda mbele. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hatuna mengi ya kusema. Sisi, Mheshimiwa, umesema tutoke Nairobi tukuje tufanye kazi Meru na tuonekane na tuendelee na kazi. We will come back to Meru because Meru is where we belong and Meru is our business and now Meru is more peaceful and I believe going forward Meru itakuwa better kuliko vile imekuwa. Si ndio watu wetu? Kwa utotetheria Mutuma tuma support atwetethie mbere bwea na tukarie take charge mheshimiwa, ili sisi sote kaunti itulie, sababu hatutaki kusikia kelele. Aibu ilikuwa imezidi mpaka tukajishinda kujua kama sisi ni Wameru. Kani antobeta antobeto iboe kanga ya butharime.
Asante, mpigeni makofi. Wacha nimwalike gavana wa zamani Mheshimiwa Kiraitu Murungi. King'ang'i mwenyewe.